Kumbukumbu la Torati 34 mstari wake wa 9. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyoamuru Musa. Neno la Bwana. Amen.
Shuka, shuka kwa 10.
Mstari wake wa 10 unasema, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Amen.
Amen. Salimia watu watatu waambie Mungu akupe mtu ambaye ni wa maana 2024. Zamuye
Amaboko yanje shimizina y'uwo mwami.
Zamuye
Zamuye amaboko yanje shimizina y'uwo mwami.
Zamuye Ndio. Kaka. Piga kelele. Ndio. Mashariki. Panda huku. Inua mikono yako. Sema haleluya. Sema hey. Chapia kwanza Mungu makofi kwa ajili ya hii. Kuko vitu vitatu ambavyo ninataka kuongea. Amina. Nisikilize huku, acha kusalimiana na mtu mwingine, nisikilize kwanza huku. Kitu cha kwanza, mzee Mtabazi, mnisikilize kwanza huku niko naongea neno. Muikale basi. Sijaiona nyingine siku, na jana imetuweka, na leo Mungu anazijua taji zote ninazo, maua yote anayavika, na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Unabii wa kwanza, Mungu akupe hekima yenyewe uyapataka mu maisha yako. Maua yote anayavika, na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Unabii wa pili, Jinsi alivyofanya surprise kwa Israeli mjangwa, na wewe 2024 aanze kufanya surprise. Kwanza leo. Maua yote anayavika na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala.
Gara.
Inua mikono yako, sema haleluya, sema hey, hey. Unabii wa tatu ni lazima Yorodani kupatie njia, kwa sababu ni wewe umepewa neno, tena umekuwa Yoshua. Na hii dunia hamkuisikia mzuri. Mungu akamwambia Musa, kampake Yoshua huduma, sababu Mungu alikuwa anaona mbali. Watu wanaweza kuwa 2023 hawakukuonaka. Na Mungu ataleta mtu anaitwa Musa ambaye atakaye kubariki kwa huduma ya maombi pamoja na Roho Mtakatifu, na pamoja na hiyo utapokea hekima kutoka wapi? Mbinguni. Sikiliza, baada ya kupewa hicho kitu, mbele yako kulikuwa Yorodani.
Kabisa.
Tena mu 2023 haukuweza kuivuka, sababu byako biko Mugala na kwenye biko Gilgali.
Ndio. Bendera Gilgal.
Biko wapi? Nipasue kitu hiki na niko karibu kumalizia. Inua mikono yako nikipasua. Haleluya! Hauwezi kujielewa, na mbingu zinataka kutuma mtu.
Ndio.
Na nilitangulia nikisema hivi, Mungu alete mtu ambaye ana kapasite ya juu sana, na huyo mtu si mwingine ni Yesu Kristo.
Hey, hallelujah. Mengelas.
Sikiliza vitu hapa. Siku utapata hekima, kuna njia tatu utapitia. Njia ya kwanza ni kukubali kufundishwa. Salimia voisin, mwambie 2024 ukubali kufundishwa. Sema haleluya.
Yeah.
Neno la pili litaletwa na mwenye neno, litaletwa na nani?
Yeah,
Neno la pili litaletwa na mwenye nani?
nice.
Salimia voisin, watu hawawezi kukupatia neno. Na mwenye neno akileta neno ni lazima. Inua mikono yako. Haleluya. Nalirudia kwa sababu limeingia moyoni mwangu. Limeingia kabisa. Litaletwa na mwenye neno. Ikiwa usiku litafika, mvua ikinyesha litaingia, watu waongee litafika, basiseme litafika, hakuna wa kulizuia. Sema hey!
Hey, Jeho.
Amina.
Amin. Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema ya.
Yeah, yeah, yeah.
Hamtaishi na Musa siku zote. Hamtaishi na nani? Salimia voisin. Umwambie hii ani ya 2024 hii ni bai. Hamtaishi. Hamtaishi na nani? Kuko fasi ingine unataka kwenda, ni lazima utengane na nani? Utengane na Musa. Niko ninatabiri utabiri wa leo 2024. Musa ambaye mliishi naye, hii ni bai. Musa tuko tunaagana na wewe. Ni katamu sana. Hii neno ni tamu sana. Narudilia, hamtaendelea kuishi tena na nani? Na Musa.
Hey,
Nairudilia, ni tamu hii neno. Na niko natabiri, hamtaishi tena na nani? Na Musa. Tuko tunafanya nini? Tunalagana.
Amen.
Tena kulagana kwetu hapafi mtu, lakini tuna avance moja na avance Canada, mwingine Amerika, mwingine Australia, mwingine Ulaya, mwingine Europe. Tuna avance, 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 avance. Sema hey.
Oh.
Amina.
Amina we, amin.
Amin.
Yeah, amina. Usifiwe Jehova.
Amina.
Amina. Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Mwenye neno akiongea, mwenye neno akiongea, mwenye neno akiongea.
Yo.
Hapo mwanzo palikuwa neno, na huyo neno alikuwa nani? Hakuna kitu kilichoandaliwa pasipo nani?
Kotale la.
Kikakakakaka.
Lotase le bandele.
Hi ha ha.
Hey, hey, hey.
Hi ha ha.
Hey, hey, hey.
Salimia watu watano, waambie mwenye neno la kuletea neno.
Mwenye neno anakuletea neno. Mwenye neno anakuletea neno. Mwenye neno.
Sema hey!
Hey.
Yoshua, Yoshua, Yoshua hakukuwa na kapasite ya kupigana na Farao. Mose ndio alikuwa na nyota ya kupigana na nani? Okay. 2023.
Yohowe.
2023.
20
2023.
23.
2023. Sema tunakuwaga na vyako.
Tunakuaga na vyako. Tunakuaga na vyako.
2024. Mwenye neno anaongea hivi ni bai.
Yele mama baba ya ewa
Kumbe maneno mawili mwenye neno anaongeaka. Neno la kwanza, kadiri nilivyotembea na Musa, nitatembea na nani?
na wewe.
Ambia mwenzako, mwambie tulia.
Tulie.
Hii 2024 mwenye neno ameongea, kadiri alitembea na Musa atatembea na sisi, tukisafiri na sisi, tukiimba na sisi, mkwaya na sisi, mkuabudu na sisi, mumaombi na sisi, muujenzi na sisi. Sema hey! Fanya hivi. Lwenge lwa salatuli, lwenge, lwenge,
Lwenge lwa Mwami Yesu, lwenge aye.
lwenge,
Lwenge lwa salam tole, lwenge. Lwenge lwa Mwami Yesu, lwenge.
lwenge,
Lwenge lwa salam tole, lwenge. Lwenge lwa Mwami Yesu, lwenge.
lwenge lwa salatuli,
Lwenge lwa salam tole, lwenge.
ola lwenge.
Lwenge lwa salam. Neno la pili.
Ushuka katika wana wa Israeli, uambie wajitakase. Kesho tutafanya nini? Tutavuka. Salimia voisin, salimia voisin, mwambie hivi, kesho utakutana na baraka zako. Kuna mtu anapokea hiki kitu asimama piga haleluya tatu.
Hey! Hey!
Wilo. Yesha. Yesha. Inua tena. Sema Yesu, nimeitika kuvuka na wewe.
Yesu,
Ikala ni mimi mwenye niko mkazi, nimalize dakika 5 zinabaki. Utume Roho wako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale, washe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Neno la mwenye neno la tatu, fanya hivi niseme la tatu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ayi. Nasima bwenene we na nashagaluka we kubenge bambwira kende mu nyumba ya data.
Sima bwenene Kagaluka wenge bambwira ngende munyumba ya data.
Nasikia vitu vinashuka. Na nashagaluka we kubenge bambwira kende mu nyumba ya data. Kitabu, kuna kitabu cha histoire, kuna cha philosophy, math physics. Na kuna chenye uliandikaka na we. Mwenye neno anatangaza, mwenye neno anatangaza, mwenye neno.
Yes.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke.
Hey.
Mwenye neno,
Hey.
ayi, mwenye neno
Hey.
anafanya nini?
Anatangaza.
Angalia ndugu yako pale, umwambie uache vingine lakini usiache neno. Wenye wanavuka na neno washangilie kwa makofi.
Oh.
Kumbe mbele kuko vitu vitatu. Mbele niviongee, mnipe masikio niwape vitu ambavyo ni vitamu hapa. Kitu cha kwanza ni lazima Yordani ipate dawa. Yordani ipate nini?
Dawa.
Banani walipigwa makatetela hapa hii mwaka 2023? Bainue mikono. Mie sikupata katetela na sitaipataka. Na wewe kuanza leo natangaza katetela itupiliwe mbali,
Wale tupa chini.
iende ba. Kumbe dawa ya Yordani ni sanduku la Bwana lichukue makuhani. Vyenye unawaza huu unavifanya, vyenye haliko mdimasio yako huu unaviacha. Kama hauyasaidia kabajani haliko vyako, acha venye balifunuliwa vile babifanye. Kama hauko engineer, acha kuporomoka uende kujenga nyumba za watu ziangukie batu. Vyenye haviko vyako biache. Fanya hivi, sema Mungu nipe hekima nifanye vyangu vyenye ulinipatiaka. Uliza vazu, mwambie mu 2023 ulifanyaka vyenye vinakuona ama ulifanyaka vya wengine. Kolere rure manga bagafa kushezi ibindu bitu binare n'abataka biluhira bingi bamwitongera mu byaha banayubagire ko twe tuli bo kurenga kengere abinyu bo mukakulanwa bagalo ziziko nabo bangi bahano ariko bayikorera abaisi ohe bayikorera abaisi.
Vinari abata twe tuli bakulenga nabo banga bano ariko baikorera isi.
Sikutaheshimu makuhani, sikutaheshimu aliyekutangulia, sikutaheshimu mwalimu wako. Hekima na akili na ujuzi na ufundi stadi na utaalamu utavipata. Mesikutarate kuheshimu hautavipata. Kameme hata Yoshua alitembea na Musa, Me alijuaka kuheshimu nani? Musa. Natangaza hii 2023 kuko watu wa kuheshimiaka. Mbingu zimenituma. Heshimia. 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 Leta mama. Leta. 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 Leta, leta na Mungu. Heshimia. Fanya hivi. Mtu mmoja piga haleluya moja tu. Haleluya. Heshimia mwenye alikutangulia kama accompagnement na contre basse na solo. Heshimia. Heshimia mama mwenye machungu ilimlumaka. Heshimia. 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 Ukitaka kuinuliwa, heshimia baba mwenye alikulelaka akakulea mpaka ukamaliza gardien, primaire, secondaire, université, etc.
Aha.
Heshimia. Hata Musa alikuwaka, ni alikuwa anahitaji nani? Huri na Haruni.
Naruni.
Ombe tata, ombe mwana, ombe mtima, otuwe makala.
Ombe mwana, ombe mtima, tuwe makala.
Heshimia. Oh, venkere. Heshimia mwenye alikutanguliaka. Batoto ya Holy Spirit, mwache kudharau wa mama yenu, mwache kudharau wa yenu, bakiwa wa kimwili, bakiwa wa kiroho. Heshimia, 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 heshimia. Mia, mia, ya. Nataka nitoe haleluya tatu zikupeleke mkuu na discipline ya kujua kuheshimia. Inua mikono nizitoe. Haleluya! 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 Sema ye! Sema toka shetani.
Yeah! Toka shetani.
Ikakakakakaka.
Yeah.
Neno lingine litakalo kusaidia. Mungu akamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wako.
Ushujaa.
Mtu mwenye hekima, ukipata kasamile unaenda kakitiaza, unarangura birayi na uko hodari, kitiaza kasambale, unaenda kitiaza, unafika msoko, uwe hodari, hodari. Mliragwa yakawe hodari. Mwenye iko na hekima ni lazima hekima zitekeleze, hekima zipange, hekima zinyoroshe vitu. Usisubiri watu bakuye kukunyoroshea vyako. Ile samba samba
Mbali.
samba, wende kitiaza. Tumia hekima, tumia hekima, hekima.
Ima. Ima.
Haiko kichwa chako, ni changu. Chako kikulume na kilikutesaka, makatetela zilikumaliza. Meba mbingu na bamatayo 1er janvier mpaka hivi katetela kuna. Kichwa kina hekima, kinapanga vitu, kinalea watoto, kinafanya kazi, kinahubiri, kinapanga topike. Gusa mkichwa chako, tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa.
Na ujue linalokupasa, shetani anakutamani, we simama, jipange sawa.
Shetani ana tumia yako vizuri na ujue linalo ya shetani kutamani.
Tumia akili yako vizuri, na ujue linalokupasa, shetani anakutamani, simama, jipange sawa.
Wewe simama, jipange sawa sawa. Macho yako mbele, Hatua 10 songa mbele, simama kiume.
Hatua 10 songa mbele, simama kiume, jipange sawa sawa.
Inua mikono yako, inua. Sema haleluya. Sema ya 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 ya.
Hey! Yeah.
Eka.
Hey!
Kumbe mbele ya Yoshua, mbele ya nani? Bangali mwa ile connection ya kuzoea kula ma Omesi. Niko karibu kumalizia. Ainga ya sikaso. Walipofika Gilgali, mbingu zikashuka, mana inakuwa demobe. Byako biko mugala. Kuko benye bilikusumbua mudami 23. Na hivi tu umevuka Yordani. Ukuri kwa Mungu. Ya!
Hey!
Acha nijikalie kwanza hivi. Mamoya banga biko bajene. Biko na diseta. Asema naanza kulumiwa migulu. Ni yenu. Meya Matayo iko nomba. Ukitumikia Mungu na mifupa nomba. Na damu nomba. Vitu biko nomba. Bobo. Basi mtu mwenye alitumikiaka Mungu hazeekake haraka. Anakuwaka nomba. Kuwaza nomba. Kupanga vitu nomba. Kusomesha watoto nomba. Kuchuruza nomba. Asa huyu mzee hata zeekaka. Nizeeke niende wapi? Wewe zeeka wende. Wewe zeeka kufanya nini wende? Me walio na Yesu ni matajiri na utajiri wao hauna nini? Hauna mwisho. Mesikiliza hata kama wanasema vile mehekima. Gilgal mana ikasimama, wakatahiriwa, wakala birai. Pana bila moyo wenyewe bilisha ingia mulinye kurbe birai, mafirti zikaingia. Sikiliza hivi, bamoya uko na hesabu usiku likulaka mafirti, uko na hesabu. Ninatabiri kuanza leo, tariki ya leo, leo 1er janvier, mbingu zikupatie kila mitindo ya vyakula, ukule tena ushibe.
Oh, ndio.
Hata kama tunaingia Gilgali, me Yeriko ingali. Hata kama Yeriko tumeipiga, hai ingali. Hata kama hai tutaipiga, ni lazima tupate urithi wetu. Natangaza hivi, ukuri kwa Mungu. Natangaza na niko serious. Kuanza kwa mlango wa kule na wenye mko nje. Habari ni hii. Kama hautupe neno la Mungu, urithi utaupata na watoto yako na wajukuu yako. Niko ninaona katikati ya nyie bamoya basi posa bana basubiria na balishaka balota zamani. Na bila mimandevu yako balishaka kulota jinsi biko binene, na nywele zako balishaka kulota. Huyu bwana nitampata kaye mu 2024. Fanya hivi. Herve anacheka. Herve haiko weye. Niko nasema wenye kuwa na nini? Na mandevu. Na wenye biko na nini? Na nywele. Basi nywele ziko probleme na mandevu. Si ni edikota ya Mungu, si vyote vilitokaka mugala. Kuna wenye baba yako alifanyaka. Nimalize nikisema hivi. Tumpate wapi sasa Yoshua mwenye hata kusahau? Fanya hivi. Kumbe wa mitume walipotembea na Yesu, Yesu akaona ni lazima nitoe tangazo ili mpate kujua kama mlitembeaka na Yoshua mwenye iko premiere qualité. Me Yoshua wa mugano la kale kuko benye lisahau, lakini Yoshua wa mwagano jipya Asahau. Yoshua wa Agano la Kale alisahau Caleb. Me Yoshua wa Agano Jipya anasemaka enendeni Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Ni munene. Ni muwapi? Ni mumaombi. Ni muwapi? Ni mumakesha. Ni muwapi? Ni muutakaso. Yoshua wa Agano Jipya akutane na wewe leo. Msimame tuombe na mpokee neno.